Rai yangu na ombi langu, ndugu zangu, katika kipindi hiki cha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwanza, roho ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aipokee na ahifadhi mahala pema peponi. Lakini la pili, tuendelee kumwombea rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amepokea kijiti, bahati nzuri amepokea kijiti kwenye serikali ambayo alikuwemo mle ndani. Kwa hiyo anajua mambo yote yaliyofanyika kwa sababu alikuwa ni sehemu ya ile serikali na anajua nini anataka kukifanya kwa miaka 5 inayokuja. Tumuunge mkono, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ili yale yote aliyoyapanga kuyafanya ayafanye yawe makubwa zaidi kuliko yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Serikali yetu hii ni serikali ya watu wasikivu, na tunaye mama ambaye ni msikivu, tunaye mama ambaye ana huruma, lakini mama ambaye hataki mambo ya mchezo na mambo ambayo yanaweza kuwapotezea wananchi maendeleo. Kwa hiyo tunapoomba dua kwake katika utendaji wake wa kazi, na sisi tujielekeze zaidi kwenye utendaji na uwajibikaji katika kutimiza majukumu yetu, kwa maana ya kazi iendelee. Kwa hiyo alipokuwa anaelekeza kwenye kazi iendelee, maana yake alikuwa anataka wananchi walipoishia. Kama ulikuwa na shamba umelima ekari moja, kazi iendelee, maana yake ulime ekari mbili. Kama ulikuwa na biashara yako umeishia kununua gari mbili za usafirishaji, maana yake uongeze gari tatu, gari nne, gari tano ili kazi iweze kuendelea. Kama ulikuwa na mtaji wa milioni 5, maana yake uwajibike zaidi, mtaji wako ufike mpaka milioni 10, milioni 15. Kwa hiyo hiyo ndio dhana kamili ya kazi iendelee. Na sisi kwa watumishi wa umma, kama tulikuwa tunawajibika kwa kuwasikiliza wananchi mara mbili kwa wiki, maana yake kazi iendelee, tuzidishe zaidi, twende mara tatu, mara nne na kuendelea kupunguza kero ambazo zinawakabili wananchi wetu. Nataka nikuhakikishie mzee wetu shehe wa mkoa pamoja na mkurugenzi mkuu, sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano, na ndio maana nikaja na wenzangu hapa kuonyesha umoja tulionao, lakini pia kuonyesha kwamba jambo hili tunaliunga mkono na tunasapoti jitihada ambazo mnazifanya za kuhakikisha wananchi wetu wanapata amani, wananchi wetu wanapata baraka, wananchi wetu wanaendelea kuwaombea ili hatimaye shughuli za maendeleo ya taifa letu ziweze kupatikana. Na la mwisho, shehe wetu, tunapokuwa kwenye mfungo mtukufu, tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Yale maneno maneno ya bomba la mafuta alipo linakuja, alipo linakuja, sasa linakuja. Jumatatu iliyopita, kwa maana ya wiki hii, tulikuwa na wataalamu kutoka bomba la mafuta kuja kutuambia hatua ambayo imefikiwa. Kwa hiyo muda sio mrefu, hatua ya kwanza itakuwa ni kulipa fidia kwenye njia yote bomba litakalopita. Hatua nyingine itakayokuwepo ni kulipa fidia kwenye maeneo yote yatakayohusika na ujenzi wa makambi pamoja na ujenzi wa bandari, pamoja na ujenzi wa bandari kule Chongoleani, lakini pia na ujenzi wa matenki yatakapotumika kuhifadhi pamoja na makambi ya wafanyakazi. Kwa hiyo mradi huu baba yetu mzee wetu Mzee Ruchu ni miradi mikubwa ambayo itatengeneza ajira nyingi, lakini pia itatengeneza fursa za kibiashara kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tujipange vizuri sisi serikali na hasa viongozi wenu wa wilaya, mkoa, kata, tutahakikisha tunatenda haki kwa kuhakikisha maslahi ambayo tunaweza tukayasimamia kwenye mkoa, basi wananchi wetu waweze kufaidika na miradi hiyo. Lakini kwa wale ambao watapata biashara, iwe ya kusambaza mchanga, iwe ya kupeleka malori ya mafuta, iwe ni ya kupeleka maji, ni chakula, iwe ni ya kujenga, itakapokuwa inahitajika kuwekewa bima, sasa tusitafute bima zingine, tuende kwenye bima ya shirika la bima yetu la NIC. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetenda mema, na dua ambayo tutakuwa tunaombea hapa kwa futari waliotupatia tutakuwa tumeitimiza vizuri zaidi kwa kuombea.
Sisi Shirika la Bima la Taifa kama sehemu ya kurudisha kwenye jamii tumeona ni vema kushirikiana na ndugu zetu na viongozi wa mkoa pamoja na viongozi wa BAKWATA mkoa wa Tanga kwa ajili ya kufutarisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ikiwa sehemu ya ibada kwa ndugu zetu Waislamu, na pia katika sehemu ya kurudisha kwa jamii pia tumeona tuwakumbuke watoto wetu, vijana wetu ambao wanapitia wakati mgumu, ambao wako katika nyumba za yatima. Kwa hiyo pamoja na kufutarisha pia tumeleta zawadi kidogo ambayo iko hapo, tumeikabidhi kwa watoto wetu. Na sisi tuna wajibu Kama sehemu ya jamii kuhakikisha kwamba kile ambacho tunakipata katika jamii pia tunakirudisha na kuhakikisha kwamba tunajenga mahusiano mazuri na Watanzania wenzetu, wanajamii wenzetu na wote ambao wana changamoto mbalimbali, ili nao pia kuwapa faraja wakati wa kufanya ibada yao ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kuhakikisha kwamba nao wana mioyo ambayo ina amani na ina furaha, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo amekuwa mara kwa mara akituasa tuhakikishe tunadumisha upendo, tunaweka umoja na tunaongeza undugu, na sisi tumeona tuwe sehemu ya kuhakikisha kwamba tunaweka umoja, undugu na mshikamano katika jamii yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona tuanze katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tutafutarisha katika mikoa minne, lakini tumeanza na mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga kama babangu Shehe Mkuu ambaye alivyonielezea, huu mkoa una historia nzuri sana, na kidogo nimepata mashaka kama naweza nikarudi Dar es Salaam salama au kwa hiyo tumeanza mkoa huu wa Tanga siku ya leo. Baada ya hapa tutaenda mkoa wa Tabora, tutaenda mkoa wa Mwanza, alafu tutaenda mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tumechagua mikoa michache kama uwakilishi wa mikoa yote ya Tanzania, na kwa hiyo tunaamini kwa wachache ambao tutakuwa tumewafikia watawakilisha ndugu zetu Waislamu wote wa nchi nzima, na waamini kwamba tunawapenda na tupo pamoja katika ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na wote ambao wana changamoto, na kiongozi hapa pia ametuelezea baadhi ya changamoto ambazo pia zipo. Baada ya hapa pia tutaangalia maeneo ambayo tunaweza tukasaidia zaidi kuhakikisha kwamba tunaleta faraja na tunarudisha pia na kujenga tunajenga jamii ambayo ina umoja, ina mshikamano, ina upendo na ina maelewano mazuri.
Changamoto kubwa ninayokubaliana nayo vile vile ni kuhusiana na masuala zima malipo ya ada. Hayo ndiyo changamoto ambayo wanakabiliwa vijana hawa, pamoja na jitihada mbalimbali za viongozi wetu wa mkoa wa BAKWATA, serikali pamoja na walimu ama wasimamizi wa vijana hawa, lakini bado changamoto hizi zimekuwa ni endelevu kwao. Vijana hawa wametoka maeneo mbalimbali ndani ya jiji pamoja na wilaya zake za mkoa wa Tanga. Wako hapa wanalelewa, lakini vile vile wakipata elimu. Tunakushukuru sana kwa kuwa leo umetutia faraja, umekuwa baba kwao, ukawatambua kwamba kuna watu kama hawa ambao wanahitaji msaada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatuna la kulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio atakayekulipa. Mwenyezi Mungu vile vile tunamuomba akutangulie katika safari yako, katika majukumu yako ya kila siku. Asante kwa kusikiliza. Shukrani.